Kwenye usambazaji na ununuzi wa mbolea nchini imesalia kuwa tatizo kubwa, hatua ambayo imesababisha kuwepo na upungufu wa bidhaa hiyo kwenye maghala ya NCPB nchini. Wakulima katika kaunti ya Trans Nzoia wakitaka serikali kuingilia kati. Isaac Famba anatuarifu mengi zaidi.
Huku msimu wa kilimo cha mahindi kaunti ya Trans Nzoia ukiwadia, tatizo la upungufu wa mbolea ya mahindi limejitokeza na hata kusababisha kukwama kwa shughuli shambani.
Tumeenda NCPB kwa muda mrefu tukiwa hapo tukipiga foleni, tukirudi nyumbani kila siku hatujapata mbolea. Kila kucha tunapoenda kuuliza tunaambiwa mbolea hadi next month.
Leo hii tungekuwa na mbolea ya kutosha hapa kwetu Trans Nzoia, na wakulima wachukue mbolea walime mahindi vizuri, so that mwisho wa mwaka kesho tusikuwe na njaa.
Hatua hii sasa imesababisha baadhi ya viongozi akiwemo gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya kujitokeza na kulalamikia suala la matapeli ambalo limeonekana kuathiri pakubwa shughuli ya usambazaji mbolea ya bei nafuu nchini.
Saa hizi mnatafuta mbegu mbolea ya CAN mweke kwa mahindi saa hii. Haipatikani. Na mahindi inaendelea kukua, haingojei mpaka mbolea ipatikane. Mimi nangoja. Inapita. Hii mbolea hii wataileta, niko na hakika italetwa. Na itakuja mwezi wa 9. That time hamuhitaji, hata hamjui imekuja. Hawa kwara watanunua yote, waende wafanye rebranding, waende repackaging na waiweke, ongoje nyinyi mwezi wa 5, mwezi wa 4 next year.
Natembeya ametaja mwingilio wa serikali kuu katika idara ya kilimo kuwa chanzo cha masaibu kwenye wizara hiyo, na hivyo kutoa wito kwa serikali ya kitaifa kufanikisha shughuli zake kikatiba, kwani shughuli zote kwenye wizara ya kilimo iligatuliwa kwa asilimia 100.
Agriculture is 100% devolved. Hakuna kitu inabaki kwa national government. Sasa wanasema wamespend about 300 million kununua mbegu, ni mbolea, pembejeo katika kaunti ya Trans Nzoia. Hizi fedha huwezi kuziona cash. Lakini ukiangalia kwa budget ya national government, that money is there. Hii pesa itakana kuja kwa Trans Nzoia. Ile mbolea ambayo itakana kufika Trans Nzoia itakana kuwa worth 300 million.
Serikali ya kitaifa imetakiwa kuondoa ushuru kwenye pembejeo za kilimo kama njia mojawapo ya kuwasaidia wakulima katika kufanikisha shughuli zao ipasavyo.
We want absolute zero based taxation kwa zile farm inputs. Ukienda pale katika duka kununua ile tractor ambayo inauzwa, kama mkulima, kwa sababu unaenda kununua tractor ndio ulishe nchi yetu ya Kenya, hiyo tractor inafaa ikuwe bei ambayo imewekwa chini kabisa ili mkulima akuwe na uwezo wa kuzalisha.
Isaac Famba, TV47, ikiwa kaunti ya Trans Nzoia.
Asante sana.